Ya bana, hii ni exclusive interview na bi harusi mke halali wa Uchebe, namzungumzia Shishi Trump Shilole. By the way, tumemtafuta, tuna mengi ambayo ya kuzungumza nao kuhusiana na mambo mengi ambayo umekuwa ukiyaona unakuwa unapata maswali. Shishi, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh eh?
Yeah.
Na tumeona umefunga ndoa lakini ilikuwa kimya kimya. Ilikuwaje mbona umeifanya siri wakati ulituahidi utafanya sherehe kubwa, watu watakula tena hapa hapa kwenye Ayo TV?
Ni kweli, lakini kutokana na mambo ambayo yalitokea, walinifuata maustazi wakaniambia ndoa haitangazwi. Kwamba unabidi unapaswa kuifanya siri kwa sababu husda nyingi na mambo ni mengi. Siku ambayo unaizamiria huwezi kujua itatokea kitu gani. Kwa hiyo ndio maana ikabidi nifanye tu ndoa mapema. Mlivyokuwa mnajua nyinyi tofauti na mlivyofikiria, ndio maana mmenifuata. Kwa hivyo nikafuata dini ninavyosema na nikafunga ndoa kweli. Kwa hiyo kilichobaki ni sherehe.
Okay, sherehe itakuwa lini?
Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo tumekusudia, kutakuwa ni tarehe 20, lakini kuna maombi ya watu wengi sana wanataka kuwepo. Tunataka kusogeza mpaka tarehe 25.
Okay.
Ni siku ya Christmas au baada ya Christmas. Huko kuna tarehe 25 au tarehe 29 au 27, kati hapo kati. Ila kilele cha tarehe 25. Kwa tunaangalia hapo kati 25 ama 20.
Okay, na utaifanya kama vile ulivyoplani mwanzo, watu kula vizuri, nini, chakula cha kutosha.
Yeah, of course, mpaka watu watafungiwa chakula kwenye takeaway. Nataka hata kama ni watu watakiwa, hata watu wakiwa 200. Watu wale, wanywe, waenjoy. Hiyo ndo sherehe.
Okay.
Yeah.
Na baada ya kufunga ndoa tulisikia kuna ugomvi umetokea ukasababisha yeye ukapokonyana simu na ndugu yako na nini. Hiyo ilikuwaje pia?
No, vitu vishapita dada yangu, ni mambo ya kifamilia tu ambayo yanatokeaga. Dada yangu hakuwa ameagree mimi niolewe, lakini nilimwambia kwamba mimi nimefika muda wa kuolewa sasa.
Okay.
Sijui ananionaga mimi bado bikra mpaka leo, I don't know. So nikamwambia dada, mimi natakiwa niolewe mpaka sasa hivi, natakiwa niolewe na mtu nampenda, usinichagulie mtu wa kuwa naye. Ilikuwa mbinde sana by the way. Lakini mimi nikawa na maamuzi yangu mkubwa ujue. Na watoto wawili eti bado natakiwa kuwa na mtu, nachaguliwa mtu wa kuolewa. This is not a true. So nikamwambia my sister, I want to be Ashish, Zuena, Mama Rahma, Mama Joyce, because I have two girls. Wewe ni dada yangu tu. Kwa hiyo mimi siwezi kukusikiliza, nitaolewa hata kama alipanic ya kumpenda yule bwana, lakini ukumpenda wewe mimi nampenda.
Okay.
Umeelewa? Yeah.
Okay, na tukukuona ukienda honeymoon. Tuliona umeenda kwenye show Moshi, hatukuona ukienda honeymoon vipi?
Hii ni karne nyingine. Tuko kwenye karne ya science na teknolojia. Tunaita digitali. Zamani tulikuwa tukiolewa tunaenda honeymoon siku 7. Sasa hivi mambo yamekuwa tofauti. Tayari kabla siku mimi sijaolewa, nilikuwa tayari na confirmation ya show ya watu. Kwa hivyo nilitakiwa nika perform.
Okay.
Kwa siku ambayo tumefunga ndoa, kesho yake mimi nitakiwa nisafiri ili Ijumaa nifanye show. Nilikuwa naingiza pia pesa kwa ajili ya mambo yetu. Kwa mimi sikuwa na tatizo.